Habari, kwa majina naitwa Josephat Rioba au Bwana Shamba Rioba kutoka KilimoPro Tanzania, home of professional. I am a professional agronomist, mimi ni Bwana Shamba, na sisi kama KilimoPro Tanzania, kama ilivyo kawaida, huwa tunapenda kukuonesha maeneo mbalimbali, maeneo ambayo shughuli za kilimo, mifugo, uvuvi vinafanyika. Leo tumekuja kwenye eneo ambalo kilimo kinafanyika. Mnaweza mkaniuliza kwamba hiki ni kilimo cha aina gani? Kilimo ni kingi, kuna kilimo cha aina nyingi, ila leo tuko katika sekta ndogo ndani ya sekta ya kilimo, yaani inamaanisha sekta ya horticulture. Kwenye horticulture tuna mboga mboga, tuna maua, tuna viungo na tuna matunda. Ila leo tumekuja kwenye maua. So, kwa kwanza, namba moja, kuna aina ya mimea mapambo ambayo inafaa kwa ajili ya fence au uzio. Mfano bougainvillea. Kuna aina mbalimbali za bougainvillea ambazo zina rangi nyingi, mfano rangi ya njano, rangi nyekundu na kadhalika. Pia kuna michongoma, hiyo pia yote ni mimea ambayo inafaa kwa ajili ya kutengenezea fence. Vile vile tuna mimea inayoning'inia kama unavyoangalia hapa. Kuna mimea ambayo ina sifa ya kuning'inia, inawekwa kwenye pot inaning'inia namna hii. Kwa hiyo inakuwa inapendeza. Vile vile pia tuna mimea ambayo inafaa kwa ajili ya pot. Sio kila mmea wa maua au mimea mapambo utafaa kwa ajili ya poti. Kuna baadhi ambayo inafaa. Mfano mimea ambayo ina mizizi ambayo sio mikubwa na mizizi ambayo haiendi chini. Pia mimea ambayo hairefuki inakuwa miti mikubwa. Vile vile pia tuna mimea hapa ambayo inafaa kwa ajili ya kupanda moja kwa moja chini. Mfano jamii za michikichi. Vile vile pia kwenye maua na mapambo na mimea mapambo kwa ujumla, tuna baadhi ya mimea ambayo ina rangi ya kuvutia, yani rangi ya kung'aa. Hizi rangi, kuna mimea inakuwa inatoa maua ya rangi za njano, rangi nyekundu, rangi za pinki na kadhalika. Pia tuna mimea ambayo inakuwa na sifa za kipekee. Mfano mmea kama Mother-in-law tongue au ulimi wa mama mkwe unakuwa na uwezo wa kutoa kemikali fulani ambayo sisi kama binadamu hatuwezi kuihisi au kuinusa, ila ile kemikali inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwafukuza wadudu hatarishi, mfano nyoka maeneo ya nyumbani. Vile vile pia kwenye mimea hapa tuna mimea ambayo ni stahimilivu zaidi kwenye ukame. Yaani tunaweza kusema kwa lugha ya Mfalme Charles kwamba ni drought tolerance. Mfano jamii ya Euphorbia. Jamii ya Euphorbia ni ile mimea ambayo kama Jesus ambayo tunaamini kwamba ilitumika kutengeneza nani lile taji la miiba ambalo aliwekewa Jesus wakati anasulubishwa. Pia na mimea ina nyingi ya namna hiyo inafaa. Pia tuna mimea ambayo inafaa kwa ajili ya kuwekwa kwenye ndani ya nyumba, yani indoor garden, na mingine inafaa kwa outdoor garden. Kwa hiyo sasa nachotaka kumwambia mtu ambaye anataka kuanzisha bustani yake ni cha muhimu kabisa ni kwamba angalie yeye anataka kupanda nini na wapi na lengo lake ni nini. Hauwezi ukachukua ukapanda bustani yako ukachanganya maua yenye rangi nyingi sana, inakuwa haivutii sana. Wewe kwa mfano ungevaa nguo ina rangi ya njano hapa, hapa ina nyekundu, hapa ina udhurungi, hapa ina blue, ungependeza kweli? Mimi nahisi ungependeza. Kwa hiyo ni muhimu. Vile vile pia hapa tuna kitu tuna ukoka. Kuna kitu kinaitwa ukoka. Ukoka na wenyewe pia unatumika, ambapo kwa lugha ya mfalme tunaita ni lawn, ornamental lawn. Kwenye hizo ornamental lawn zipo kama nne hivi. Ya kwanza kuna Kikuyu grass ambayo chanzo chake ni Kenya. Pia kuna Pemba grass, kuna Canadian grass na kuna American grass. Hizi huwa zinatusaidia wakati wa kuweka garden yetu, tukishazipanda chini zinafanya ile sehemu ya chini inafanana, inavutia. Sasa tukipanda yale mimea ambayo ina maua, maua ya kuvutia, kwa hiyo bustani yetu itang'aa zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo kwenye bustani pia bila kusahau kuna ile mimea ambayo inashika kwenye ukuta. Unaweza ukaipanda ikashika kwenye ukuta, inashika kwenye ukuta. Kwa hiyo ikishika kwenye ukuta inapelekea ule ukuta kupendeza. Unaweza ukahisi kwamba umekaaje hapa, lakini unakuta ni mmea umekaa kwenye ukuta. Ila pia mimea hii ya mapambo ina faida kadhaa. Mingine pia inatusaidia kutumika kama kimvuli. Kwa mfano hapa tulipokaa, huu mmea umetumika kama kimvuli, na kama unavyouona unakuwa kwa haraka sana, kwa hiyo unatusaidia kwenye kimvuli. Wapendwa wafuatiliaji wetu wa KilimoPro Tanzania, niwaambie hili sio la mwisho kwa umuhimu, ila lina umuhimu wake. Kwa kichochote kile unachokifanya kina faida yake.
Hasa hiki kilimo cha maua ukitilia maanani na ukafanya kwa ustadi zaidi unapata pesa. Mfano American Palm inauzwa kati ya 25,000 mpaka 30,000. Bismarck ya palm inauzwa kati ya 30,000 mpaka 60,000 kutegemeana na ukubwa. Au mfano msaenda inauzwa kati ya 25,000 mpaka 70,000 inategemeana na ukubwa. Kwa hiyo ukiwa serious na kufanya kila kitu kwa userious kitakuletea matokeo yake na wewe mwenyewe utakuwa na watu watakushangaa. Kwa majina naitwa Bwana Shamba Rioba wa KilimoPro Tanzania, na wakaribisha muendelee kutufuatilia kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, TikTok, Instagram, Facebook na kokote kule tunapatikana kama KilimoPro Tanzania. Asanteni sana mpaka wakati mwingine.